Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu mara baada ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika, na tunashuhudia kwa upande wa vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ni vilabu 8. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Mnyama Simba kutokea nchini Tanzania, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, Esperance Sportive kutokea Tunisia, Al Ahly kutokea Misri na Young Africans kutokea nchini Tanzania. Sasa fahamu, mara baada ya vilabu hivi kutinga hatua ya robo fainali, basi kupitia CAF kuna baadhi ya rekodi kubwa ambazo zimeweza kuwekwa katika michuano hii inayoendelea kwa sasa pale katika nchi tofauti tofauti. Sasa kwa upande mwingine, rekodi ya kwanza ambayo imeweza kuwekwa kwa mara ya kwanza kutokea nchini Tanzania, vilabu viwili vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali. Hapa tukienda kuongelea Simba na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni historia hii ambayo Simba na Yanga wameweza kuiandika katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ni kwa upande mwingine katika michuano hii ndio nchi ambayo imetoa vilabu viwili pekee katika hatua ya robo fainali katika zile timu 8. Sasa kwa upande mwingine, rekodi nyingine ambazo zimeweza kuwekwa ni kutokana na vile vichapo vikubwa ambavyo timu zimewahi kuchezea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ngoja tukafahamu timu ambazo zimewahi kushinda magoli mengi katika hatua ya makundi na timu ambazo zimewahi kufungwa magoli mengi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba anaonekana kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ndio klabu ambayo inaongoza kutembeza kichapo kikubwa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri na inaandika historia mara kwa mara katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na katika uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa sehemu ya machinjio kwa mnyama Simba kutoa dozi nene kwa vile vilabu ambavyo vinakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, umefurahishwa na timu hizi mbili kutokea nchini Tanzania kuweza kutinga hatua ya robo finali, like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section, katuambie kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona inakwenda kufanya vizuri ama kufanya vizuri katika hatua ya robo finali. Kama ni zote, comment zote; kama ni moja, comment klabu ambayo unaiona ina uwezo wa kufanya vizuri katika hatua ya robo finali. Sasa turudi kutokana na kile ambacho CAF wameweza kukitangaza, yani vipigo vikubwa ambavyo timu zimewahi kutoa na vipigo vikubwa ambao timu zimewahi kuchezea. Mnamo mwaka 2019 katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, TP Englebert Mazembe walifumua magoli 8-0 Club Africains kutokea Tunisia. Kwa hiyo hiko ndicho kipigo kikubwa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo TP Mazembe walifurumusha Club Africain bao 8-0. Kipigo kikubwa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kilitokea mwaka 2023 ambapo Simba Sports Club walimfunga Horoya bao 7-0. Hakika kila mtu anakumbuka kichapo hiki ambacho Horoya alikichezea cha bao 7-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mwaka 2001 kipigo cha tatu kikubwa kilitokea kwa ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, ambapo waliifunga CR Belouizdad kutokea Algeria, ambapo CR walifungwa mabao 7-0 na ASEC Mimosas mwaka 2001. Kipigo kikubwa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ni mwaka 1998 ambapo Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco waliifunga Young Africans ama Yanga bao 6-0. Kwa hiyo Yanga ana historia yeye ya kuchezea kichapo kikubwa katika hatua ya makundi. Lakini mwaka 2004 Enyimba Football Club kutokea Nigeria waliipiga Nyasa Big Bullet kutokea pale nchini Malawi bao 6-0. Ilikuwa ni kipigo kikubwa cha tano katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kipigo kingine kikubwa cha mwisho cha saba ni mwaka huu 2024 ambapo mnyama Simba ameifunga Jwaneng Galaxy kutokea Botswana bao 6.
Kwa hiyo tunaona mnyama Simba katika ile orodha ya timu ambazo zinaongoza kutoa vipigo vikubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, basi ni Simba kwa sababu wameingia mara mbili katika nafasi ya pili na nafasi ya sita. Mnyama Simba kwa Mkapa akiwa na jambo lake basi hana masiara kabisa. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba ndio klabu ambayo inaongoza kutoa kipigo ama dozi nene katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga yeye akiingia akiwa kama timu ambayo imewahi kuchezea kichapo kikubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.